Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu. Nikwambie kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, nikwambie tu itafute sehemu ya kwanza ya simulizi hii kwanza, uiangalie, usikilize vizuri, ukishaelewa ndio uhamie ya pili. Alafu na kitu cha msingi nikwambie subscribe. Ikiwezekana tuma kwa marafiki wawili watatu wapate simulizi hii, maana ni ya moto balaa sana. Wananiita KBD MSAFI Official PD in town, ama kwa jina lingine wananiita siku hizi jina jipya KBD MASTORI. E bwana, unakula stori za kutosha kutoka hapa kwangu ama nini? Hii ni KBD MSAFI TZ Media. Nikwambie tu kitu cha msingi, kaa nasi wakati wote. Basi baada ya miaka mitatu kutopata mtoto, mawifi wakaamua kuja juu. E bwana, ni nini kwani? Nini kinaendelea? Mbona kaka hatuoni kitu chochote? Tukija hapa hakuna mtu wa kucheza naye, hakuna kitu cha kutusumbua. Sisi kazi yetu ni moja tu, kuangalia movie. Tunachoka kuangalia movie, tunataka kuangaliana na mtoto wa kaka yetu. Kama huna kauli nzuri ya kutuambia kaka, hatutaelewana hapa. Kama vipi, twende tukakupime kaka yetu, tujue kama una matatizo au ni huyo kibagaila wako uliyemweka ndani. Blaza akabaki njia panda, ajui cha kufanya ni nini na afanye kwa wakati gani. E bwana we, mambo magumu yanauma kweli kweli, yanaumiza moyo. Ikabidi yeye na dada zake watafute kwanza kwa siri hospitali ya kwenda kupima, waone vipi kama kazi inafanyika. Walikuwa hawajamshirikisha kwanza wifi, maana walikuwa wanahisi labda kakao ndo ana shida, kwa sababu hawajawahi kusikia msala wowote ule kuanzia mwanzo wa maisha yake mpaka hapo alipofikia. Tangia utoto wake hakuwahi kuwa na kesi yoyote hata ya kusema alimshika vijimapera mtoto wa watu. Wakaenda hospitali ya Mount Meru wakapima, wakakuta jamaa yuko sawa. Basi mawifi wakaja juu, tunataka tumpime na huyo mkeo ili tujue ni nini. Wakaenda kupima akiwa mke na mume, na mawifi sasa wana uhakika kwamba kakao ni salama. Wakaingia kupima, wakakuta msichana hana uwezo wa kubeba ujauzito. Bwana we, mawifi wakaamua kupanda juu. Hatuwezi kukaa kwako na kuangalia movie, hatuwezi kukaa kwako na kupiga piga deki ambazo unapita wewe na mume wako. Tunatamani kuona michirizi ya mtoto akitambaa, akisimama. Tunatamani kuona mtoto akivunja makabati, akipasua vioo. E bwana we, mambo ya ndoa yanakuwaga magumu kweli kweli, kama pale huna mtoto hata mmoja. Aisee, mwanamke ukiolewa huna mtoto, kwa kweli utateseka kweli kweli. Cha msingi bwana ni kushaurini wa dada, muombe Mungu sana, alafu tunza sana usichana wako, maana ukishapoteza kitu mwanangu akirudigi tena mwanangu, hususani kwenye upande wa swala zima la kuzaa mwanangu. Kama uzai mwanangu, hakuna mwanaume anayehitaji mwanamke asiyezaa. Basi dada yetu akatusimulia akasema alipokea mateso makali sana mwaka wa 4 kwenye ndoa yake bila mtoto. Mawifi wakaamua kumleta mwanamke ambao wanamtaka wao, wakasema utaishi na huyu akuzalie watoto, hatutaki kukaa na mdori ambao kazi yake ni kuusafisha na kuhamisha sehemu na sehemu. E bwana umezoea maisha mazuri, maisha matamu. Leo hii unakwenda kuletewa mke mwenzio kwenye nyumba hiyo hiyo. Mwanangu we, mwanangu we, hii sio poa kabisa. Wanalizombe hapo mnakuwa mnazingua, wanaume mnazingua. Unakubalije mwanamke mwingine ambaye sio hiari yako wewe mwenyewe anakuja kuletwa na dada zako, eti huyo hapa ndo atakuzalia? Jamaa alikubali, akamchukua. Baada ya miezi mitatu minne mitano, mara mkaa mara nini, kitumbo kikakubali. Ndi wewe unadhani huyo mke mkubwa atakaa kwa amani tena hapo? Bwana we.
Emka nami basi, kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, nikwambie kitu cha kwanza cha msingi, subscribe. Subscribe, maana yani unapo subscribe ni sana kudhamini kipindi chetu kitakachofuatia. Dada anasema akaamua kuondoka na kwenda kuanza kutafuta maisha mwenyewe, maana ndoa ndio tayari ishamshinda, maana azai atafanya nini tena? Na yule bi mdogo tangu wapate kimimba basi anamchefua masaa yote. Hivyo ndivyo alivyopokonywa tonge mdomoni. E bwana, dada anasema lakini yote haya aliyasababisha yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Alianza mapema sana ile michezo yetu ya kombolela, alianza kabla ya wakati wake. E bwana, mimi nimejifunza kitu kikubwa sana kutokana kwa huyu dada. Na huyu dada ananiambia hii story niweke hewani ili iwe fundisho kwa wadada wengine, watoto wa kike ambao wanaanza michezo ya watu wazima mapema. E bwana, anakuambia yeye alianza michezo hiyo akiwa darasa la 5. Alianza kukimbizana mchezo wa jogoo na mtetea. E bwana, kaa mbali sana nayo mambo kama we bado umri wako mdogo sana. Haitakiwi kabisa na wala sio poa. Na huyu dada alisema ni washauri sana wasikilizaji wangu kwamba haya mambo ya kukimbilia mapenzi sio poa. Hata unaweza mpenda mtu vizuri kabisa, lakini bila kumzalia mtoto, mtu anayekupenda ukumbuke ana ndugu zake, alafu hao ndugu zake yamkini ndo amemweka hapo juu, na bila hao ndugu zake hata wewe asingekupenda. Bwana we, mapenzi yanabadilika kabisa. Mapenzi yanaweza kubadilika yakakufanya kawa tofauti kabisa na vile venye ulizaliwa. E bwana, huu ndio mwisho wangu. Mimi msimuliaji wako bwana wa story hii hapa, KBD MSAFI TZ, namba limoko ama kwa jina jipya wananiita KBD MASTORI. E bwana, nikwambie kitu cha msingi, subscribe, endelea kukaa nasi wakati wote. Nami nikutakie siku njema. Wiki hili kutakuwa na story mingi za kutosha. E bwana, nikwambie usikose bando tu. Tutaishi pamoja humu ndani ama nini? Hii ni KBD MSAFI TZ Media. Karibu sana. Bila kusahau stori zetu siku hizi zinarukaga kupitia Smile FM 95.3 pale Babati Manyara, Standard FM kutoka pale Singida. Stori zetu zinaruka kila siku. Sasa hivi utakuwa unakula stori za kutosha. Asante sana kwa kunifuatilia. Ukitaka kunipata mimi ni cheki kwa mtandao wa Instagram kwa jina moja tu, KBD MSAFI TZ, KBD underscore Msafi underscore TZ. Unanipata huko, ishi nami huko, na kama una stori yako nipigie namba 0683 177 188, 0763 177 188. Hiyo ndo namba yangu ya kunicheki na unanipa stori yako naiweka hapa kwa ajili ya kuwasaidia wengine na kuwafundisha design fulani. Kama mimi nimemaliza siku ya leo, tukutane tena kwenye story nyingine. Asante.